Nikashtuka, nikajiambia Beti anataka kusema nini? Kama anataka asife bila kuonja ladha ya tendo, anamaanisha anataka mimi ndiyo nishiriki naye tendo. Wakati naendelea kujiuliza, Beti akaniambia, kwa miaka yote hiyo nimeutunza usichana wangu kwa ajili ya mtu niliyempenda sana, ili ije kuwa kama zawadi kwake siku ambayo angenifanya mkewe. Lakini kumbe nilikuwa nikiota ndoto ya mchana kweupe. Beti akaanza kuongea huku analia, akaniambia, mwanaume niliyemtunzia bikira yangu ndiyo mwanaume aliyeamua kunidhalilisha na kusambaza video zangu za utupu. Kweli kwenye kufanya maamuzi inahitajika akili na siyo hisia. Yeye ndiye aliyenirubuni nikajirekodi na kumtumia, na yeye ndiye aliyeisambaza. Robi, please, najua sikujui hunijui, lakini naona wewe ndiyo mwanaume utakayebahatika kuutoa usichana wangu. Sina cha kupoteza, sababu baada ya kuonja ladha ya tendo la ndoa, kifo ndiyo ladha pekee itakayofuata kwangu. Maneno yale ya Beti yakanifanya nianze kumtazama kimatamanio. Nikajiambia, mbona siku yangu ya mwisho duniani ndiyo imekuwa siku yenye bahati zaidi kwangu. Nikamwambia, du, kweli ni bahati kubwa sana kwangu, lakini imekuja siku yangu ya mwisho hapa duniani. Beti akaniambia, nina ujasiri wa kufanya hili sababu leo ndiyo siku yangu ya mwisho hapa duniani. Wote tukakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha Beti akaniambia, huwezi amini, pamoja na ujasiri wote nilionao, lakini nimeanza kuona aibu. Nasikia aibu hata kukuangalia machoni. Sikia, nenda kaninunulie pombe, sitoweza kukuvulia nguo nikiwa macho makavu. Mimi sio mnywaji sana wa pombe, lakini leo itabidi ninywe ili kuweza kufanya jambo hili zito nililoshindwa kulifanya miaka yote. Nikamuuliza, unakunywa pombe gani? Akaniambia, kanunue pombe yoyote kali, nunua na Red Bull. Akafungua pochi yake akatoa 20,000 akanipa. Nikatoka nje nikaenda mapokezi, nikanunua pombe kali na Red Bull, kisha nikarudi chumbani. Niliporudi nikamkuta Beti amevua nguo zote, amejifunga shuka. Nikafungua pombe tukaanza kunywa huku tunachanganya na Red Bull. Muda wote tuliokuwa tunakunywa pombe, nikawa namuangalia Beti uzuri wake, huku nikijiambia kweli bahati imenijia siku mbaya. Basi tukanywa pombe pale huku tunapiga story. Beti taratibu akaanza kulewa, akaanza kulia huku akiniambia hisia zimeniponza, maisha yangu yanalazimika kufika ukomo leo. George, nyoka aliyetema sumu kwenye maisha yangu. Ghafla Beti huku akiendelea kulia akavua lile shuka alilokuwa amejifunga, akabaki kama alivyozaliwa. Akaniambia, Robi, bahati imekuangukia wewe, naomba niionje ladha ya tendo la ndoa kupitia wewe. Beti akawa anaongea maneno yale huku anaangalia chini kwa aibu. Nikamsogelea, nikaanza kujisevia maungo ya mrembo yule ambaye bado alikuwa na usichana wake. Basi kwa taabu nikafanikiwa kuutoa usichana wa Beti. Tukapumzika kidogo. Baada ya muda nikamuonjesha tena ladha ya tendo kama alivyohitaji. Tulipomaliza tukawa tumekaa kitandani wote tukiwa uchi wa mnyama kama tulivyozaliwa. Beti akaniambia, kweli Mungu aliumba kila kitu na ladha yake. Nilichogundua, ladha ambazo utamu wake hauonjwi kwa ulimi, Mungu alizitendea haki. Mimi nikamwambia, una kila sifa ya kuitwa mwanamke mzuri, pamoja na matatizo nilionayo, lakini nilipokuona tu kwa mara ya kwanza pale Mbezi ulinishtua sana. Uzuri wako ulidhihirika licha ya kwamba ulikuwa kwenye huzuni na macho yalikuwa yamekuvimba kwa kulia muda mrefu. Beti akaniambia, sikia Robi, achana na hayo mambo, usiruhusu kutumia hisia sehemu inayohitaji akili. Kilichokuwa kimebaki kwa upande wangu nimekimaliza. Sasa hata nikiondoka kwenye hii dunia, ladha ambayo nilijizuia kuionja muda mrefu nimeshaionja. Nadhani sasa muda wa kuondoka duniani umefika. Beti akavuta kipochi chake ili atoe kichupa cha sumu. Nikamwambia Beti, tunaenda kuiaga dunia, Nimefanya tendo na wewe, kiukweli nimeenjoy sana. Nikuombe kabla hatujanywa sumu tufanye tena kwa mara ya mwisho. Beti akatabasamu akaniambia, nilijua tu hichi ndio utakachoniambia. Niliambiwa mwanaume hisia zake huzalishiwa machoni. Nilikuona ulivyokuwa unaniangalia baada ya kumaliza raundi ya pili. Natamani tufanye, lakini naogopa hisia zinaweza kututawala na tukajikuta tunatumia hisia sehemu zinazohitaji akili. Nikamwambia hapana, hilo haliwezekani. Tutayafanya hayo wapi wakati leo hii ndio siku yetu ya mwisho hapa duniani? Beti, nipe raha, ni enjoy tendo kwa mara ya mwisho, halafu niiage dunia. Beti akaangalia chini kwa aibu bila kujibu chochote. Nikamsogelea, tukapiga tena show kwa mara nyingine. Mara hii ikawa show ya kibabe, show ya kuiaga dunia. Tulipomaliza, moyo wangu ukawa umepoa sana, yaani hata swala la connection yangu nikawa nimeshalisahau. Nikasogelea chupa ya pombe nikawa nakunywa. Kichwani nikajiambia, hivi kwani kujiua ndiyo njia ya kutatua hili tatizo nililonalo? Hivi kwa nini nisimshawishi Beti tufanye maisha hata hapa katika hiki kijiji, au twende mbali tukaishi wote? Beti akaniambia, unawaza nini? Mbona upo kimya? Nikamwambia, hivi kwa matatizo tulionayo unadhani kujiua ndio itakuwa utatuzi sahihi? Beti akasema, unataka kusemaje Robi? Nikamwambia, sikia, mi ni shauri kitu, tulale halafu pakikucha pombe itakuwa imeisha, tutajadili zaidi nini cha kufanya. Beti akakaa kimya kwa sekunde bila kujibu chochote, kama anayetafakari kitu. Kisha akasema, sawa, tulale. Akavuta shuka akajifunika akalala. Mimi pia nikatumia shuka lile lile kujifunika, nikamkumbatia, tukawa tumejifunika wote, tumelala. Moyoni nikajiambia, namna hii kujiua haiwezi ikawa ndio utatuzi sahihi. Pakikucha na kazi kubwa sana ya kumshawishi Beti tusijiue. Basi usingizi mzito sana ukanipitia, nikalala. Sikujua nililala kwa muda gani. Kwa mbali nikawa nasikia mlango unagongwa. Nikasikia ukigongwa kwa nguvu zaidi kadiri muda ulivyokuwa unakwenda. Sauti ikaongezeka, nikashtuka. Kushtuka nikakuta kumekucha, mwanga umejaa chumbani. Nikajiuliza nani huyo atakayekuwa anagonga. Nikageuka kumwangalia Beti, nikashtuka kuona hayupo kitandani. Nikazungusha macho yangu ndani ya kile chumba, nikashtuka baada ya kuangalia chini na kumuona Beti sakafuni, jicho limemtoka, anatokwa na mapovu mdomoni na puani, huku kichupa cha sumu kikiwa chini pembeni yake, halafu kipo kitupu.